Nikuhakikishie sisi hatununuliwi. Naomba uandike hapo. CCM hapa sisi labda watupe kesi kubwa mno kwamba ule wewe umeua, Aidi umebaka, lakini kwa kukaa mazungumzo hivi hivi kuzungumza, hatutawafedhehesha, hatutawatia aibu watu wa Tanga. Kwa naomba na nyinyi mtupe dua, shetani mbaya asituingie. Sisi wa Kristo tunasema Petro aliingiwa shetani mbaya akaombewa dua, situombeni dua shetani mbaya asituingie. Kwa hiyo niwahakikishie tena kwamba tuko pamoja na mheshimiwa mwenyekiti amekuja, tuna ziara ndefu tukitoka hapa, lakini kwa umoja wetu tuimarishe chama chetu. Ni kipindi tu kimepita hichi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, wajumbe wa kamati ya utendaji, wabunge na madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi madiwani hatuna maneno mengi sana, ila kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kuondoka madiwani 8 si swala la ajabu kwa chama chetu. Hao walikushaondoka miaka miwili nyuma. Kama waheshimiwa wanachama mna historia, lau si mgogoro wa chama chetu, hao ilikuwa tuwafukuze. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliingia katika uchaguzi na wakazi wa Tanga walitupa halmashauri ya jiji la Tanga kwa maamuzi yetu ya pamoja. Baada ya kunyang'anywa haki yetu ya umea, tuliamua sisi tuko tayari hata baraza la madiwani livunjwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya miezi 7, njaa ni fitina. Hawa madiwani 8 walioenda CCM hawa ndio waliokwenda halalisha halmashauri ya jiji la Tanga. Walinunuliwa hawa miaka 5 4 iliyopita. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wale walienda CCM direct, tunasema wale profesa ni direct Ila sasa hivi wameenda indirect. Hata tulipokuwa kwenye baraza la madiwani, madiwani wenzangu ni mashahidi, wenzetu hoja zao zote walikuwa wanaungana na CCM. Kwa hiyo madiwani 5 tumeongezeka na mmoja. Mmoja ametukimbia katika wale 5, lakini katika lile kundi la watu 8 tumeongezeka wawili, Riziki na Mheshimiwa Aule. Kwa hiyo kuondoka kwa madiwani 8 sio tatizo kwa chama hiki, kwa sababu wale walikushahasi muda mrefu. Lakini na nyinyi mnajua wanachama wenzetu, pale pana diwani pale katika wale 8. Tatizo hamuhudhurii vikao vya baraza. Ingelikuwa mnahudhuria vikao vya baraza, ndugu zangu, kama alivyosema katibu wetu wa chama hapa, watakiwao siwo. Hizi namba 4 ndio kwa zatakiwa na Chama cha Mapinduzi kwa gharama yoyote. Pale ndugu zangu, mnakumbuka katika historia ya chama hiki, hivi ndivyo ilivyo. Kila wanachama tunaopokea, wengine wanakuja kwa interest zao. Sasa chama hakitajengwa na madiwani 8, chama kitajengwa na nyinyi. Kazi yenu nyinyi ni kuwaonyesha madiwani 8 kwamba wao mliwapa madiwani, sio kwamba wao walikuwa ni madiwani. Mliwapa madiwani, mliwapa nyinyi. Habibu Mpa hakuwa na uwezo wa kuwa diwani. Ni shahidi Mheshimiwa ule nilikwambia yule tunampata kugombea udiwani pia ananiuliza anasemaje mimi. Ni ukweli usiofichika. Kazi yako wewe, simama tusema mimi nagombea kwa chama cha wananchi, naitwa Habibu Mpa, omba kura. Maneno tunayo sisi. Sasa huyo pia wape tabu ndugu zangu. Tulieni. Kazi ya chama cha siasa ni kufanya kazi ndani ya chama chenyewe na kufanya kazi ndani ya umma. Tufanyeni kazi ndani ya chama, tujitahidi kufanya kazi ndani ya umma. Nina hakika mambo yatarudi tu kama kawaida. Mimi niwashukuruni sana, kama alivyosema katibu, hawana uwezo wa kutununua. Mimi nina hakika hawana uwezo wa kumnunua Riziki, na uhakika, sio kwamba natania, kwa sababu najua Riziki akaingia chama hiki sio kutafuta kazi au fursa ya kupata maisha yake.
Na hakika hawezi kumnunua Alidi. Alidi ni mwanaharakati, nyinyi wenyewe mnajua. Kaanza upinzani, sio kwa ajili ya kutafuta fursa ya ajira humu au kutafuta fursa ya maisha yake. Hawezi kumnunua ule, wala hawezi kununua mimi. Sisi tunazeekea katika upinzani. Sasa hawa watu wale ni watoto tu, tumewaleta wenyewe, tumewafundisha wenyewe, tutajenga upya na watatoka walimu wengine humo humo miongoni mwenu. Asante sana.
Ametuwezesha kukutana kwenye mkutano huu, lakini vile vile kukutana na mwenyekiti wetu wa chama taifa ambaye amekuja kutufariji lakini pia kututia moyo. Tunashukuru baada ya mgogoro kuisha, mwenyekiti wetu kwa mara ya kwanza ndio tumekutana kwenye mkutano huu, lakini ni mkutano muhimu kwa sababu hiki ambacho kilikuwa kimetokea kwa wiki hii iliyopita au siku nne zilizopita ilikuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tumefarijika kufika kwako. Kwanza umetutia nguvu madiwani wako, lakini vile vile pia na wanachama hali kadhalika. Mimi kikubwa ambacho naweza kuahidi pamoja na madiwani wenzangu, sisi tumechaguliwa kupitia chama cha wananchi CUF, lakini vile vile tumekuwa wanachama wa chama cha wananchi CUF na tumeingia kwenye siasa kwa lengo la kupigania demokrasia, sio maslahi binafsi. Kwa hiyo kwa sababu bado tunapigania demokrasia na tunaona demokrasia bado inayumba, bado tutaendelea kupigania demokrasia mpaka pale itakaposimama. Niwaahidi wanachama, sisi bado ni madiwani wa CUF na tutaendelea kuwa madiwani wa CUF, na misimamo yetu nafikiri inajulikana tokea baraza limeanza, tokea tumechaguliwa, tumepitia kwenye mitihani mingi na migogoro mingi, lakini mlikuwa mnajua madiwani wenu wenye msimamo ambao walikuwa wanapigania maslahi ya chama na mustakabali wa chama, wote mlikuwa mnawajua. Kwa hiyo nafikiri sikutegemea kwamba jambo hili lingewashangaza sana, kama ambavyo ametangulia kuzungumza diwani wangu ambaye ni senior na mwalimu wangu kwamba wale walikuwa wameshatangulia, isipokuwa tu juzi wamekwenda kuhitimisha kile ambacho walikuwa wamekianzisha mwanzo. Tunaombeni sapoti yenu, tunaombeni kwa yale yote ambayo mnasikia, msiyachukue tu kama ambavyo yanazungumzwa mitandao na mambo mengi. Mara nyingi angalieni yale matendo ya mtu na maamuzi ya mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaombeni sapoti yenu na dua zenu, kwa sababu mnajua hali tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tunaombeni dua, Mungu aweze kutunusuru na matatizo yote ambayo yatakuwa yametokea mbele yetu, lakini vile vile pia aweze kutukinga na shari ambazo ziko mbele yetu. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana. Haki!
Mheshimiwa Haki, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, wajumbe wa kamati ya utendaji, madiwani wenzangu, wanachama na wapenzi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Alidi Rashidi, diwani wa kata ya Burja, kata kubwa kuliko kata zote za halmashauri ya jiji la Tanga, kata 27. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unapigania demokrasia ya nchi hii ukavunjwa mkono, nilikuwa naona kama msichana. Wale waliokuwa wakitangaza kwamba wanatekwa, nilikuwa naona kama masiara masiara, lakini sasa nimeamini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba CCM ni mafia. Mimi, Abdarahmani, Aule na Sele tulizikimbia nyumba zetu zaidi ya siku 4, kwa sababu baada ya kwamba twatakiwa hatwendi, sasa ikabidi iwe ni lazima. Tulizikimbia nyumba tukaacha familia zetu na watoto wetu, lakini hatukufikiri chochote. Tulikuwa tunawafikiria wanachama wa chama cha wananchi CUF, tulikuwa tunawafikiria wakazi wa jiji la Tanga. Hayo mambo mawili. Kwa ndugu zangu, yaliyotukuta ni marefu, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, lakini tuwahakikishie, na nataka niwahakikishie wanachama wa CUF popote walipo kwamba maadamu hawakukiunda chama hichi, hawawezi kukiumbua chama hichi. Tutaendelea kukisimamia, Tutaendelea kukienzi, tutakipigania. Sisi tuliobaki ndio alama, tuungeni mkono. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi.